Shemson, it's over. Uoni? We uoni? It's over.
Wewe leo unaniambia hivyo? Sakina, Sakina.
Kila wakati unaponipigia hata simu zako, yani memory yote inarudi. Kwa hiyo sitaki hata unipigie simu.
Makubaliano yangu mimi na wewe ni mweke mbali na mume wake. And I did it.
Uende ukamfute kichwa chake kibaki kwa empty, au mimi niende nikamtoe roho kwa mikono yangu miwili. Vyote vyote vikishindikana, wala niipeleke hata hii audio ofisini kwenu pale ukafukuzwe kazi. Hauna jibu? Hauna jibu brother. Asante.
Hey, Mister. Okay, fine. Fine. Naomba tuonane kesho jioni.
Imeisha, hakuna haja ya drama, hakuna haja ya kugombana kila siku. Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba kwenye haya mahusiano wewe hauko happy, mimi siko happy.
We Shemson. Lakini si nimeshakwambia usinipigie simu. Sikiza nikwambie. Naomba uache kunipigia simu, utaniharibia mambo yangu. Mbona hivyo? Sikiliza. Mimi naomba ufanye mambo yako uniache kabisa. Usinipigie simu tafadhali. Na kama unataka tuonane, usinipigie basi simu sasa hivi, kesho. Nitakupigia kesho, tutaonana kesho kama unataka kuonana na mimi. Fanya hivyo. Hey. Babe, umeamka? Ngoja basi nikuandalie chakula. Utakula nini?
Chochote.
Chagua bwana.
Haya, nimetulia sasa hivi, niko special, niko tayari kwa ajili ya kusikiliza.
Sasa mbona kama una haraka?
Hatujakaa siku nyingi kukaa kuongea hivi, wala sijasikia maneno yako mazuri, ndio maana nina haraka, nimeharakizwa.
Sawa basi, ngoja nikwambie. Kuna kitu babe nilikuwa nimewaza.
Kitu gani?
Kwa sababu unajua wewe una mambo yako. Lakini mimi nikitaka kitu hata kidogo lazima nikuombe pesa. Nilikuwa nimewaza kwa nini usinifungulie mimi hata biashara kidogo, ili at least vitu vyangu vidogo vidogo niwe nafanya mwenyewe.
Toka nikujue. Leo ndo umeongea maneno makubwa sana katika maisha yangu. Maana siku zote unawazaga vitu vya kwenda kujirusha, sijui nini, sijui nikanunue nini, sijui nikanunue nini. Akili yako sasa hivi imeshaanza kukua. Cha msingi sasa wewe fanya sasa mwenye mahesabu, jua unataka kufanya biashara gani na nini na nini, alafu ndio kuniambia mimi nitaangalia jinsi gani ya kufanya.
No, by the way, kuna mtu nilikuwa nimeongea naye.
Tayari kumbe umejipanga.
Sasa ningeleta wazo tu, sina plan.
Haya, haya, niambie.
Kuna mtu nilikuwa nimeongea naye, amenishauri kwa sababu ndo naanza. Nianze tu na kidogo. Kwa hiyo nikipata kama milioni 5 tu kwa kuanzia sio mbaya.
Biashara gani sasa?
Nataka nifanye niuze vitu vya kike kike.
Hiyo biashara itakwenda. Na ukitaka upate hela haraka dili na wanawake.
Kweli?
Lakini ukiuza suruali, mwanaume akinunua jinsi moja basi anabadilisha juu tu.
Kwa hiyo nilikuwa nimepanga ungenipatia kama milioni 10 hivi 15. Naweza nikafanya process nzima na nikamaliza. Kuanzia kufuata mzigo mpaka frame na kila kitu.
Umehakikisha kabisa kwamba 10 au 15 hiyo inatosha?
Yeah, kwa kuanzia sio mbaya.
Basi mimi kwa sababu nimefurahi nitakupa 20 kabisa.
Asante.
Kweli nakwambia nakupa 20 kwa sababu ukiangalia hapo unataka kunisaidia mimi maisha. Tukawa tunasaidiana katika maisha.
Nitakupa zawadi.
Niambie zawadi gani?
Siwezi kuitaja.
Na biashara nzuri bwana, siku zote utafute mazingira mazuri vile vile. Tafuta mazingira mazuri, mazingira rafiki. Uangalie sehemu gani unaweza kufanya biashara ambayo watu ni rahisi mzunguko na kwa mkubwa wa watu.
Kweli.
So unatafuta kufanya biashara za hela nyingi alafu unatoka biashara yenyewe unaenda kuiweka sehemu ambayo haiendani nayo kabisa, tutakuwa tumetoa tupa hela.
Tutakuwa tunapata hasara.
Bora utafute sehemu nzuri ambayo unajua hapa mzunguko utaenda vizuri.
Basi nitafanya.
Ukinifurahisha nitakuongeza.
Na I promise you sitakuangusha. Utafurahi.
Sio mbaya, sio mbaya.
Sio mbaya eh?
Katika siku ambazo leo umenibadilisha kabisa akili yangu, maana nilivyokuwa nakufikiria, sasa hivi nimekuweka katika fungu jingine kabisa.
Usijali.
Kweli nakwambia. So sasa si ungeipokea tu hiyo simu?
Babe, nimekaa hapa na wewe mwanaume wangu tunaongea vitu vya maana, naweza kupokea simu?
Sawa, lakini sasa ndo unaona yeye haelewi huko kama sisi tumekaa tunaongea vitu vya maana, kwa ataendelea kupiga na kwa kusumbua. Pokea tumalizana naye ili tuendelee na maongezi yetu.
Hamna bwana, wewe ni muhimu sana kuliko simu.
Hilo nalijua.
Kwa tuendelee na mambo yetu.
Inatusumbua hiyo. Mimi nakwambia. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo mambo yako yanaendaje lakini?
Mimi nakwenda vizuri. Wewe ninavyokujua wewe tofauti na sasa hivi jinsi na unavyoongea maongezi yako. Tofauti kabisa. Zamani nilishakuzoea baby, leo sijui tukajirusha wapi, leo sijui tukale wapi, wapi kuna uzinduzi, nataka nguo mpya sijui nikafanye nini. Nilikwambia mimi pokea hiyo, pokea. Pokea tumalizana naye.
Mariam.
Mariamu?
Nisikilize basi ndugu yangu Mariam, mbona hivyo?
Mimi sio Mariamu, mimi Shemson. We Sakina, mimi Shemson, Shemson.
Mimi nimekuambia huo mzigo niwekee, nitaufuata mwenyewe dukani. Ndugu yangu, yani wewe ukianzaga kuongea hata umalize. Sikiliza nikwambie, mimi nitafuata hivyo vitu. Niwekee hizo nguo, nitakuja.
Nasema mimi ni Shemson, sio huyo unayemsema. Mimi sio Mariamu.
Nitakuja basi kesho jioni.
Mimi sio muuza nguo. Mimi Shemson. Sakina, mimi Shemson nahitaji kuongea na wewe.
Wewe nitakuja niwekee bwana. Acha maneno mengi. Niko na kikao sasa hapa, siwezi hata kuongea. Haya. Hey, ni huyu.
Ah.
Yaani baby Mariamu akileta mzigo ni anasumbua.
Sasa huyo ndio rafiki ambaye unatakiwa uwe naye, kwa sababu huyo anajua kufanya biashara. Biashara inafika kipindi lazima mwenyewe unakaa una force, unatafuta wateja. Zamani biashara mtu ulikuwa unaweka dukani unasubiri. Lakini siku hizi ukiangalia biashara, hata makampuni ya simu na nini wanatoka ofisini wanakuja nje kutafuta wateja.
Lakini unajua hata biashara nilikuwa nakwambia, huyu ndo ameniinspire nikuifanye.
Unaona? Huyo usiachane naye, rafiki ni mzuri huyo. Alafu nataka nimjue.
Nitakutambulisha, usijali.
Nipe muda hivi kama wiki mbili tatu hivyo au miezi, hilo ila yote nitakupatia.
Sawa, haina shida, mimi nakuamini.
Aidha nikupatie yote au naweza nikakupatia kidogo kwanza ukaanza kuweka sawa mambo yako, alafu nyingine inakuja inafuata.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi inabidi mama sasa utulie.
Yaani wewe mwenyewe utashangaa.
Sema jingine, hilo limeshakwisha.
Kingine tuondoke.
Umezamilia? Haki ya Mungu.
Toshi. Naomba uniache kidogo. Handsome boy wangu. Baby. My love. Hivi haujazunguka katika jiji lote ili ukaangalia mwanamke ambaye anayekufaa? Hivi kwanza umenichukuliaje? Alafu ukaamua kufanya hicho ulichokifanya. Umeona hamna sehemu ya kuniumiza mimi mpaka uende kutembea na rafiki yangu. Ukaona ni bora utembee na rafiki yangu Karen, si ndio? Yaani umekosa wanawake wote wa kutembea nao, ukaona huyu ndiye nitakayemuumiza. Mimi ni mwanadamu, nina moyo, nina nyama na ninaumia.
You're the reason.
Nyamaza! Mimi ndo nilikufuata nikakutongozea. Mimi ndo nilifuata nikakuapproach. Nikakwambia kwamba Ussi nakutaka. Nilifuata nikakutongozea. Kwa nini wanaume mnakuwa hivi? Kwa nini unakuwa hivi Ussi?
I'm sorry. I'm so sorry.
Vipi?
Daniel bado hapokei simu. Eh? Na sio kawaida yake. Najisikia kuchanganyikiwa.
Unajua Daniel saizi anajiona mbaba.
Unacheka sasa?
Sio nacheka kwa mazuri. Lakini Yaani anajiona saizi kwamba anaweza kufanya mambo yake bila kutushirikisha. Labda ndio anachokiwaza kwamba hana haja ya kushirikiana na sisi sasa.
Ngoja nikajiandae niondoke.
Uende wapi?
Hivi unafikiri kuna tija kuendelea kukaa hapa?
Unajua nakuunga mkono kwamba tunahitaji kushirikishwa, lakini ndio hivyo tena kwamba kama ninavyokuambia, nafikiri Daniel anajiona yeye sasa amefika mahala hana haja ya kushirikiana na sisi au kutushirikisha.
Ngoja mimi nikajiandae nitoke.
Hebu rudi.
Magembe nini?
Wewe unapoondoka, si tushirikishane, uniambie unaenda wapi, unaenda kufanya nini?
Ina maana Magembe hujui unaenda wapi?
Kwa najua nimekuuliza. Nimekwambia unachokwenda, unachotaka kufanya, tuwe pamoja, twende sambamba.
Ah, kama hujui unachotaka kwenda kukifanya, hem niache.
Unajua tatizo hilo ndio tatizo lako. Yaani unajua namna ya kufanya.
Sakina. Hivi uko serious kabisa?
Mara moja kuna rafiki yangu anaumwa.
Rafiki yako gani bwana? Mimi simjui huyo.
Jamani, mimi na yeye tumeanza kukaa pamoja juzi tu. Au wafahamu marafiki zangu wote.
Ah, tuachane habari za marafiki zako. Kwani unatoka sasa bila ruksa?
I'm sorry.
Safari zote unazokwenda lazima uniambie. Na kuna sehemu fulani na kuna sehemu fulani na kukatalia.
Lakini baby, mimi niliongea nikajua labda umenielewa. Naenda tu mara moja na nawahi kurudi.
Sawa.
Au hutaki niende?
Ah, nimekuruhusu.
Umekasirika? Okay. Bye.
Doris, mara ngapi nimekuwa nakufuata na kubembeleza na kupenda? Mara ngapi nimekuwa najipendekeza kwako?
Kwa hiyo kwa kuwa ulikuwa unanifuata unanibembeleza, ulikuwa unanifuata unahangaika kuwa na mimi, ukaona haitoshi, ni bora uwe na Karen. Hamna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia ulichokifanya wewe, hakuna. Utembea mtu na rafiki yake, utembea mtu na rafiki yake. Ina maana kama ingewezekana wewe ungetembea na mamangu mzazi wewe. Ungetembea na mamangu mzazi. Umeshindwa. Umeshindwa kupata fursa hiyo, si ndio? Usi mimi ninavyojisikia sio sawa na wewe nilivyokufanyia. Maumivu leo nipa naumia. Usi mimi sijawahi kulia kwa ajili ya mwanaume. Sijawahi. Lakini wewe usi unauchafua uso wangu. Usi unauchafua moyo wangu mimi. Tegemea. Tena umetembea na Karen baada ya kuwa na mahusiano na mimi. Kwa nini usingetembea kile kipindi unamfuata aje kutongozea wewe? I'm sorry, inanisaidia nini mimi? I'm sorry, inanisaidia nini?
Doris.
Ah, okay. I'm sorry itarudisha kuwa wewe usiwe na Karen tena. I'm sorry itarudi kwamba mimi nikusamehe.
Doris, Doris, please. Hakuna haja ya kufanya yote haya. Eh?
Najua unanipenda bado. Na mimi pia nakupenda. Please, naomba tukae chini tuyamalize. Usinifanyie hivi. Mimi pia nina wazazi. Hawajawahi kunifanyia hivi, Doris. Please.
Pia una wazazi. Wazazi wako hawana moyo wa kuumia. Usimi nakuchukia. Usimi sikupendi, nakuchukia. Natamani ufe sasa hivi.
No.
Natamani ufe sasa hivi.
No. Doris, please usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Nakuomba unifungue basi. Eh? Doris, nakuomba. Tafadhali naomba unifungue. Mimi nakupenda bado. Imetokea tu kama bahati mbaya.
Unanipenda.
Sikudhamiria. Yes.
Unanipenda.
Nakupenda.
Nakuja kuwaona watoto. Shikamoo mama.
Marahaba, kuona watoto wajukuu.
Kuu. Ah, Daniel naye ameenda kwenye matatizo ya mkewe nini?
Mama Shimbi. Nyingi kabla